Sio mmoja wa wageni waalikwa, sema mpiga kura aliyesajiliwa. Mbona unayumba yumba?
Mchezaji la viwango lile.
Mchezaji aliyesajiliwa kuja kupiga kura tumemuona pale leo.
Mamluki.
Alafu nyie,
Hivi iliwauma kwamba Nyoka Nyoka FC
sisi tuna mshambuliaji hapa anaitwa Fiston Mayele. Sisi tuna mshambuliaji hapa anaitwa Kennedy Musonda. Sisi kweli tukahangaike kusaka saini ya mpiga kura sisi?
Lakini hali
hamkuwahi kupeleka?
Kweli lini na wapi? Sisi tunataka washambuliaji wa kupiga mabao, sio wa kupiga kura.
Kama anasema mnamtaka lakini hawataki.
Wapiga kura Yanga tunao kibao, hatuwezi kusajili mtu aje kupiga kura. Sisi tunao kibao wapiga kura. Sisi tunataka watu wa kufunga magoli.
unaweza
Hatujai kuwa na shida na watu wa kupiga kura sisi. Tungekuwa na shida ya wapiga kura tungesajili. Lakini wapiga kura tunao wengi sisi kwenye mfumo wetu.
pengine kama wamelipa hivi baada ya kumwona Newcastle Boy Bigirimana kutokea kwenye mkutano mkuu, kwa hawajalipa.
Tofauti pale ni kubwa kabisa. Gael Bigirimana alikuwa ni mchezaji wa Young Africans. Gael Bigirimana alikuwa mchezaji wa Young Africans aliyetambulishwa mbele ya wanachama kwenye mkutano mkuu. Haya, wewe niambie, wewe mpiga kura mpya leo ni mchezaji wa timu gani?
Sasa sema watu wenye roho mbaya walikunja.
Kwa hiyo mwenye roho mbaya ni wewe mwenyekiti amemaliza muda wake.
Sasa wewe unaniwekea maneno mdomoni.
Sema eti mbona anakataa?
Ali wewe unaniwekea maneno mdomoni.
Sio umesema wewe? Kwa sababu wanachama wamechagua mwenyekiti, tusajili wachezaji aje kucheza. Wewe unaleta mchezaji aje kupiga kura. Kweli ina make sense? Mimi nakwambia leo nimwambie mashabiki wa Yanga walivyoamka asubuhi leo, wallahi waseme asante Mungu. Sisi umetuumba, umetupa nguvu na umetupa busara ya kuichagua Yanga.
Ali.
Kama unashabikia wale madunduka, haki ya Mungu kuna mateso unayapata ambayo tu huwezi kusema. Inaumia tena ni kwa na huwezi wewe mwenyekiti unamchagua asajili mchezaji analeta kuja kupiga kura. Kwa hivi nyie hili jambo hamkuitathmini vizuri.
Ali, samani nakukatisha.
Na gari la mchongo.
Subiri kwanza, hili jambo nyie kama waandishi hamjalifanyia hata makala mkalichambua.
Ila ni heshima ile.
Yaani inawezekanaje wanachama wakupigie kura, wewe mwenyekiti wa timu wategemee usajili mchezaji aje afunge magoli? Hujasajili unaletea mchezaji aje apige kura.
Sasa hujampata.
Ni kwa kesi gani hawa wanachama wameonekana
Katoka China.
Ali, samani nipe idhini nikukatishe kidogo.
Katoka chini yani vunja bei eh? Nataka nyie ngoja kwanza.
Subiri, subiri kwanza, twende taratibu.
Nyie waandishi natakuwa msaidie mpira wetu.
Sawa. Sawa.
Hili jambo ambalo mashabiki hawa wametendewa leo, mimi binafsi kama mtu wa mpira nimejisikia vibaya sana.
Mgeni mwalikwa Ally Kamwe.
Sawa.
Nimejisikia huzuni. Shaka hujasikia huzuni?
Ni kweli wallahi.
Vibaya sana,
Sawa, Ali.
Sisi tumesikia huzuni, wale mashabiki wale ni wenzetu wameumizwa leo vibaya, wamedharauliwa, wameonekana
vibaya sana.
Ali.
hamnazo.
Sasa
Wewe kweli kiongozi humchague akusaidie kusajili wale wacheze mpira. Mmemchagua siku ya mwisho mkutano mwingine analeta mteja apige kura. Kweli hivi nyie hili jambo mliona
Ali.
Kaleta kama mgeni mwalikwa.
liko sawa? Kuja kupiga kura. Yaani mashabiki wanasubiri asajiliwe aje afunge, umemsajili aje apige kura.
Tumempa zawadi ya magoli.
Na nyie waandishi mmekaa kimya.
Sema atakuja hivi
Na wewe muone hii
Kesho asubuhi tafute.
karibuni.
Sawa, sasa kulikuwa na baadhi ya wapiga kura ama wajumbe katika labda ilikuwa kama kuna disera, kuna clip zilitembea kwamba kiongozi wewe ulituahidi katika utawala wako kutakuwa na 1 2 3 ikiwemo kuwafunga wale ndugu zetu. Ndugu zetu hatujawafunga, na kila inapotokea ikitokea mikutano hii wanawataja nyinyi kwamba mbona tunashindwa kuwafunga.
Sahihi.
Nyinyi hii kitu mnaipokeaje?
Sisi kwanza tumefarijika sana kuona hawa mabwana wamekiri hadharani kwamba tunawanyanyasa. Hilo limetupa furaha. Wamekiri hadharani kwamba mheshimiwa mwenyekiti, kwa hii miaka tuliokuchagua Yanga ametunyanyasa mno. Tukasema alhamdulillah. He, mnasemaje? Wakamwambia mheshimiwa, tunawafunga lini? Mwenyekiti aliwapa jibu.
Sema
Hamna jibu. Wewe mwenyewe hawezi ajui unafungaje Yanga.
Lakini kuna mgombea leo kasema mkinichagua tutakuwa hatufungwi.
Hawafungi na mgeni.
na wanaanza na Aprili hiyo ambao
Na nane
Wamesema hatufungwi.
Sasa
mnakutana nao.
Yaani wamesema sio kama wafungwi nanyi, wamesema hatufungwi. Kuna
waishawafunga
mgombea gani?
mgombea.
Singida
Hawezi kushinda wewe.
Wanaitaka unbeaten yao.
Hawezi kushinda. Huyo mgombea hawezi kushinda.
Sio kweli. Mbona unakuwa kashe haya sasa unatabiri?
Hawezi kushinda kwa sababu huyo ambaye alichaguliwa akawaahidi watu nitaifunga Yanga. Leo ameenda ameona aibu. Ile ahadi imemhukumu. Bwana wewe utaifunga Yanga vipi? Kwa hiyo inabidi sasa hivi kila mtu anayekuja bwana mimi nitaifunga Yanga, mimi nitaifunga Yanga. Hiyo ndio level tofauti. Sisi rais wetu wakati anagombea alituambia tutafanya vizuri michuano ya kimataifa, ataifanyia mabadiliko timu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa wa kiuendeshaji. Alituambia timu yetu itasajili wachezaji bora kuja kuongeza thamani ya klabu yetu. Alituambia ataongeza mapato. Leo hamja notice kitu. Na ndio shida yenyewe vijana wangu ambao mko nao siku hizi. Wale mabwana wametangaza kwenye mfumo wao wa wanachama wamesajili, wamekusanya shilingi milioni
18, 18, 17, 17.
10 na ngapi, sijui 17, sijui 10 na ngapi leo. 10 na ngapi? Milioni 27. Milioni 27. Mwaka mzima wametangaza, mwaka mzima kwenye mfumo wao wa kusajili wanachama mwaka mzima milioni 27. Young Africans mwaka mzima ni 1.3 billion. 1.3 billion. Umeona mbingu na ardhi zinapopatikana? Yaani sisi ndio nikwambia ujue tofauti ya viongozi wa kisasa na viongozi hawa wa kusukuma sukuma.
Ila sasa wana bilioni 20.
Sisi kiongozi alivyotuahidi nitaleta nyongeza mapato. Ndani ya mwaka mmoja Yanga imeingiza 1.3 billion kwa kusajili wanachama.
Leo kiongozi unasema nimeingiza mwaka mzima milioni 27 kwa kusajili wanachama. Hizi ni timu mbili tofauti ya ni mbingu na ardhi.
Sasa
Sasa tumalizie na hili. Nimehoji baadhi ya mashabiki wakasema kwamba wanataka na wao unbeaten kwa kule Msimbazi. Wanataka unbeaten, wanataka wafunge Yanga, wanatamani hata ikitokea waifunge tu Yanga hata ubingwa wasipate. Wanataka waifunge Yanga na wanataka na unbeaten yao pia.
Hiyo Yanga watakaoifunga labda waifunge kwenye mwezi mtukufu. Wasubiri Yanga iwe kama swaumu. Tuongeze kama ni chungu cha sita ndo wakifunge, lakini kwa hapa kwa Mkapa aslan abadan hawawezi.
hapa lakini kuna mmoja ya kiongozi wao ametoa kauli kwamba unaona huyu mchezaji ambaye anatamani kuja kucheza katika timu yetu ni timu yetu.
Hawawezi hapa. Yupi?
Wewe si unamuita umempachika jina?
Mpiga mpiga kula. Sasa shangaa unaficha ficha.
Huyo mpiga kura sio mchezaji, mpiga kura
Sasa umtaje
Yule ni mwanachama mpiga kula mwenzao.
huyo.
Twende taratibu. Twende taratibu sasa Ali.
Mwanachama huyo.
Akasema hii ndo fahari ya timu kubwa, wachezaji wanataka kuja kucheza, tofauti na wengine wachezaji wanaona bora wakae majumbani kwao wasicheze kuliko kucheza katika timu ambayo haina mwanga mbele.
Mimi nitakwambia kitu Dauka. Hakuna mchezaji yoyote makini duniani atajiengage na politics za timu na sio kucheza mpira. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anakuwa mwanasiasa. Hakujawahi kutokea, ndio tumeona leo. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anaingizwa sehemu za siasa, kwa maana anasema nimekuja kuchagua hapa, nitamchagua. Tangu lini ushakusikia mchezaji? Wewe unamjua Ronaldo, unamjua Messi, unamjua sijui nani, ushakuona wapi hilo jambo? Yaani siku Barcelona anaenda kwenye uchaguzi wanamchukua bana Pedri, twende huko. Hem, piga naye kula yako hapo. Ushakuona wapi sha? Ndio tumeshuhudia hili jambo leo. Kwa hiyo hili jambo lilotokea peke yake ni kivutio. Ibidi nyie mwanze kujulisha dunia kwamba huku kumetokea duniani kuna timu ilisajili mtu aje apige kura. Kwa haya mengine yote waliyosema haya yanaanzia kwenye tatizo la msingi kwanza. Kama akilitibu hili tutazungumza haya mengine.
Yaani wakimalizana na hili na huyu ambaye
Ally Kamwe.
Hili kwanza la kutueleza kwanza.
hataki kuja kurudi kambini mtalitibu nyinyi.
Sisi mchezaji wetu huyo shekhe. Sisi ni mchezaji wetu.
Afu mkaingiza na mshahara kama mtego.
Mchezaji wetu sio mtego, mchezaji wetu, na ile ni haki yake kupata.
Hata kama akiwa nyumbani anapiga pensheni.
Ni haki yetu ni haki yake yeye kupata mshahara wa Young Africans na atapewa.
Acheze asicheze lazima alipwe.
Hata wewe kaka ukitaka utapewa mshahara.
Tafadhali bwana.
Kweli, hata wewe ukitaka mshahara, huyu akitaka karibu anamwekea mshahara.
Hapana. Kwa kazi gani?
Kwani mwenzako anafanya kazi gani?
Ulioajiriwa?
Dauka.
Hata wewe ukitaka unapewa shehe.
Tafadhali shehe. Bwana mimi nakushukuru ndugu yangu.
Kwa nini unishukuru? Hutaki mshahara?
Mimi mshahara sitaki. Bwana mimi naitwa Somba, nimemaliza na ALLY Kamwe.
Ah, hutaki mshahara shekhe? Sema.
Sasa mbona unanizuia?
Mimi akampigia simu bosi, bwana bosi, hapa kuna mwandishi anataka mshahara wa Yanga upitie kwake, na nimpigie sema.
Semaje? Semaje?
Mpigie lakini labda umwambie Irene, sio mimi.
Wewe hutaki mshahara?
Mimi mshahara napata.
Ah.
Semaji, tuambie kuhusiana na jambo kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika hiyo kesho.
Mimi nakushukuru bwana.
Kesho Jumatatu inshallah, kesho pale Serena Hotel. Alafu mshapata kazi ya mwaliko nyie?
Bado hatujapata.
Hapana bado.
Mkiona hamjapata ujue hammo.
Umetukata za vichwa.
Technically ukiona hamjapata kadi ujue hammo.
ALLY Kamwe umetupiga za kichwa hivi.
Yaani ni kiasi cha kujiongeza tu. Kama hatujapata kadi maana yake hatujaalikwa.
Mpaka sasa hivi.
Kesho bwana saa 2 usiku pale Serena Hotel. Sisi tumesema kabisa kesho ni siku ya kitaifa ya mashabiki wa Yanga kufurahi. Tutahakikisha ile hafla inaanza mpaka inakwisha, mashabiki wetu wamefurahi. Leo tumeshinda goli 7 hapa, lakini hii furaha ya leo haitafikia, na kuhakikisheni haitafikia furaha ya kesho.
Kuhusu hilo jambo la kesho.
Sio jambo, mambo.
Tumegee kidogo. Nini ambacho kinakwenda?
Ukisema jambo ni moja, tuna mambo kama manne makubwa kesho pale Serena.
Tumegee kidogo.
Cha kumegea kipi sha? Hapa ninachokumegea kukwambia kwamba wewe kama hujapata kadi ujue haumo.
Ali umetukata.
Kweli, yani kama unaona mpaka saa hizi wewe ni mwandishi hujapata kadi yako kwa mwaliko,
Kwaje? Ukaingiza Latifa Irene.
Basi tutakuja kesho.
haumo. Kwa sababu tuna vitu tumezingatia. Kwanza mwandishi ajue kupendeza. Cha kwanza.
Ali unaonage na high heels zangu.
Kupendeza kuvaa heels, kupendeza kujua wewe. Tumeangalia dress code zetu tukaona hawa watakuja kutuharibia tu shughuli.
Hivi hivi.
Hivi kweli sasa unamwonekana mtu wa draft sisi kama sare ya primary.
Na hii suti yangu. Kama sai. Na hii suti yangu Ali kweli unashinda kuiona.
Hapana. Kwa hiyo bwana kesho inshallah nyie tutawafikiria. Kile kama saa hizi hamjapata kadi kiukweli itakuwa hammo.
Tufanye jambo.
Kesho saa Serena Hotel pale kuna mambo makubwa manne ambayo tunaamini mpaka tunamaliza kuyatambulisha, mashabiki wetu watapata furaha kubwa sana, kubwa mno, kwa sababu ni mambo ambayo yataingia pia kwenye historia ya klabu yetu.
Tunakuamini.
Sio mambo madogo, ni mambo makubwa ambayo uongozi wetu umeyafanyia kazi kwa muda mrefu na sasa unakuja kuyaonyesha kwa wanachama na mashabiki wetu. Kwa hiyo karibuni sana bwana.
Shukrani sana.